HBTV. Matusi ya Watanzania wale ambao wamekuwa ni wapenzi wa media, hasa hasa wale ambao pia wamekuwa wakifuatilia kile ambacho Hamisa Mobeto amekuwa kikiandika kwenye mitandao ya kijamii, yamefikia hatua ya kwenda kumfikia mama yake mzazi, yaani Mama Hamisa Mobeto. Ndani na nje. Kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea ama umekwisha kututembelea, na kufanya subscribe, kisha bonyeza alama kikengele itakayojitokeza.
That's right.
HBTV tumelenga kukujuza zaidi ndani na nje ya Tanzania. Subscribe. Na kitu ambacho amekiandika kwenye ukurasa wa Instagram ndo kitu ambacho kimeweza kuashiria ni kwa namna gani ambavyo of course hapendezwi na kile ambacho kimekuwa kikiendelea juu ya mtoto wake Hamisa Mobeto. Cha kufanya tu, fanya hivi. Kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea hapa, bonyeza batani nyekundu ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kikengele ambacho kitajitokeza baada ya kubonyeza ama kusubscribe. Moja kwa moja utakuwa umeungana nami HB Has Billion kila inapoitwa leo. Asante. Mama Hamisa Mobeto kupitia ukurasa wake wa Instagram official anaotumia kwa jina la mama_Mobeto ameandika kitu ambacho kimeonyesha ni kwa namna gani ambavyo amekuwa hapendezwi na kile ambacho Watanzania wamekuwa wakikipeleka moja kwa moja kwenye maisha ya Hamisa Mobeto. Kama mama, kama mzazi, ameweza kuandika yafuatayo ambayo Bili Has Billion na kusomea kama alivyoweza kuandika. Of course, twende moja kwa moja. Mama_Mobeto, mmentukania mwanangu hadi tumbo la uzazi linaniuma. Akaweka emoji zile ambazo tunazitumia sana ambazo zinaonesha mtu anayesikitika. Kaweka emoji ya kwanza inayomuonesha mtu ambaye anasikitishwa na kile ambacho amekiandika ama kinachoendelea. Baada ya hapo akaweka emoji nyingine pia ambayo inaonesha ni kwa namna gani ambavyo hajafurahishwa na kile ambacho Hamisa Mobeto amekuwa akifanyiwa na watu ambao wamekuwa wakimfuatilia kwenye mitandao ya kijamii moja kwa moja kupitia ukurasa wake wa Instagram pamoja na social media zingine ambazo amekuwa akizitumia kwenye maisha yake. Mama Hamisa Mobeto ameweza kueleza uchungu wake juu ya hicho ambacho Hamisa Mobeto amekuwa akifanyiwa na Watanzania baada ya kuandika maneno makali kidogo ambayo baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakipitia kwenye hii ukurasa ama kwenye hii page ya Instagram ya mzazi wa Hamisa Mobeto wameweza pia kusikitishwa na hicho. Ameandika, natamani ningewazaa wawili ili ajifariji kwa mwenzie. Ninatamani ningewazaa wawili ili akajifariji kwa mwenzie. Inaonekana pia kitu ambacho HB Has Billion sikuwahi kukifahamu, Hamisa Mobeto huenda amezaliwa peke yake kwenye tumbo la mamake ama kupitia babake mzazi huyo. Hamisa Mobeto, kitendo cha kuzaliwa peke yake ndo kitu ambacho kinamfanya pia mamake Hamisa Mobeto kuweza kufikia hatua ya kusema maneno ambayo ameyasema ya kuwa angalitamani basi angalizaa mwingine, ili mradi tu Hamisa Mobeto matusi yakimfikia moja kwa moja anakuwa na mtu ambaye anamuonesha ni kitu gani akifanya, ili mradi kukwepana na kile ambacho Watanzania wamekuwa wakikiandika. Lakini kama haitoshi ni kwamba Mama Hamisa Mobeto hakuweza kuishia hapo, aliendelea kuandika maneno pia mengine ambayo Bill Hers Billion nikaona ya ni maneno ambayo pia yanaumiza kwa kiasi fulani, kwa sababu ni ujumbe mtukufu ambao ameweza kutoa katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Ameweza kuandika na kusema kuwa pia ningeomba familia zote zilizopo Instagram, HB Has Billion, Has Billion Pounds na ile ambayo umekuwa ukiitumia wewe kwenye maisha yako yote, mpunguzeni basi matusi na kumdhalilisha mwanae, yani mwanangu Hamisa Mobeto. Kama kawakosea, ninamwombea msamaha mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ndicho ambacho ameweza kukiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, kama kwamba anaonesha ni kwa namna gani ambavyo anatamani sana kuona mwanae Hamisa Mobeto anaishi maisha ya amani, especially tunapoongelea kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani, mwezi mtukufu kwa ndugu zetu wa Islam na wale ambao sio Waislamu. Nadhani pia tumekuwa na heshima juu ya hicho kitu. Lakini kitu kingine pia ambacho Mama Hamisa Mobeto nadhani kilimgusa mpaka akafikia hatua kuandika hiki ni kwenye exclusive interview ambayo iliweza kufanywa na moja kati ya vyombo vya habari hapa kwetu Tanzania, ambayo ilikuwa inaonesha namna gani ambavyo Hamisa Mobeto aliguswa na swali lile ambalo aliulizwa kuhusiana na mama yake na Diamond Platnumz kuhusiana na kumpiga. Vipi Hamisa Mobeto inamuaffectije?
katika mfungo huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hamisa Mobeto alisema hana uchungu na mtu yoyote, hana tatizo la mtu yoyote, kwa hiyo yeye haimuaffect kwa lolote lile kwa sababu hana tatizo, na uhalisia wake mwenyewe aliweza kuongea kupitia ile exclusive interview. Lakini mama yake Hamisa Mobeto akaendelea kuandika mambo yafuatayo pia: mpeni amani ili na mimi nifurahie furaha ya uzazi wa mwanangu, pia furaha ya uzazi wa kwangu. Ni Mwenyezi Mungu pekee ambaye huchagua barabara ambayo ataipitia mwanadamu. So ningali tamani pia nione na nyie mnampa nafasi mwanangu aendelee kuishi vile inapaswa kuwa. Of course ni kitu ambacho Billy HAS BILLION nimekutana nacho kupitia account ya Instagram ya mamake mzazi na Hamisa Mobeto, akionyesha ni kwa namna gani ambavyo huwa hapendezwi na kile ambacho Watanzania wamekuwa wakicomment wakisema, na pia moja kwa moja wengine wakimDM Hamisa Mobeto straight kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao anao. Hebu sema nasi kupitia page hii ya kwetu, tuambie ni kitu gani ambacho ungalitamani kumpa ujumbe mzuri ama mbaya mamake Hamisa Mobeto kwa kile ambacho amekiandika. Mshauri kitu, of course HB HAS BILLION ndani na nje. Kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea ama umekwisha kututembelea na kufanya subscribe, kisha bonyeza alama kikengele itakayojitokeza.
That's right.
HBTV Tanzania tumelenga kukujuza zaidi ndani na nje ya Tanzania. Subscribe. Kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea hapa, bonyeza batani nyekundu ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kikengele ambacho kitajitokeza baada ya kubonyeza ama kusubscribe. Moja kwa moja utakuwa umeungana nami HB HAS BILLION kila inapoitwa leo. Asante. HBTV